Miundombinu hiyo imekamilika, changamoto zimetokea, tumesogeza tarehe, changamoto ambazo zinakubalika, sio za kizembe kule kunakotekelezwa. Kwa hiyo tarehe ya mwisho ni 15 Januari kwa wale ambao wanajenga maghorofa. Nimemwona ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Mwanza kwenye kioo anasema ikifika 15 Januari na heti yake kubwa yuko site, haya madarasa atakuwa tayari, ghorofa linapanda hivi. Nikasema 15 Januari atakuwa kamaliza kweli, lakini atakuwa amemaliza. Nami ninyanyue sauti yangu niungane na makamu wa rais na waziri mkuu kuwashukuru sana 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 sana. Kuna changamoto za hapa na pale, lakini tuwashukuru sana kwa kuanzia sekta ya elimu, mambo yamekwenda vizuri. Naambiwa mpaka tarehe 31 labda ni asilimia tu 50 ya mikoa ambayo imekabidhi madarasa, wengine bado wanaendelea na mambo madogo madogo, lakini ni imani yangu kwamba kama waziri alivyosema, ikifika 15 Januari madarasa yote yatakuwa yamekabidhiwa, 17 watoto wetu waingie, na yatakabidhiwa bila kuwa na harufu ya rangi, ili wasende kupaliwa tukazalisha matatizo mengine. Lakini niwashukuru ngazi zote, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote wenye viti wa CCM na uongozi wa CCM kuanzia mkoa kwenda wilaya, kwa usimamizi mzuri uliofanyika kwenye mradi huu. Lakini nawashukuru zaidi wenye viti wa CCM kwa kusimama na kutetea mkopo ulioleta maendeleo kwenu. Walipotokea wakuhoji, mlisimama mkajibu, mkijua kwamba kinachofanyika ni utekelezaji wa ilani. Ilani ile wenyewe ni nyinyi, na kama alivyosema kakangu wa Kasubi hapa kwamba sasa mna mambo ya kwenda kifua mbele kwa wananchi, kuambia Chama cha Mapinduzi kimefanya 1, 2, 3. Kwa hiyo niwashukuru pia kwa kunyanyuka na kusema, lakini niwashukuru wote wengine waliokuwa wanajibu kwenye mamitandao wapi, gavana wa Benki Kuu na timu yake wakakaa kwenye TV na kufanya ufafanuzi mzuri sana kuhusu mikopo, uwezo wetu wa kukopa, deni tulilonalo na jinsi tutakavyorudisha. Lakini mshukuru Dr. Mpango, ametoa darasa dogo hapa, nami nimesoma kitu kwake, distress ya deni ambayo nitalieleza baadaye. Ndugu zangu, kwa ujumla mimi ni washukuru.
Watu wengi wametulaumu sana, lakini fikiria nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wa kukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atatufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kuwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh?
Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kukopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Bwana tufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, halafu anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe. Kuna ubaya gani? Hata msomi anatupinga.
Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe. Pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20. Ni kujua tu kunegotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini? Lakini maendeleo yanakuja haraka. Tumekopa kweli concession loan miaka 20, na baada ya kuonekana tumefanya vizuri kwenye mambo ya maendeleo ya jamii, tumeongezwa 375 za concession loan, ukiacha zile ambazo tumegawa kwenye maendeleo ya jamii. Shirika lile lile limetupa tena kwa concession milioni 375 miaka 20. Unakosa nini? Unaharakisha maendeleo, utakusanya polepole uende ukalipe. Sasa kwenye hoja zile ambazo sizielewi.
So unaona mimi kuna mmoja alikuwa ananifuatilia fuatilia juzi karopoka vitu vya ajabu. Ulimsikia eh? Karopoka vitu vya ajabu. Karopoka ambavyo havipo. Yaani kasema vitu havipo. Karopoka vitu havipo. Na bado 2022 utawatafuta waliofanya vita juu yako, hautawaona, asema Bwana wa majeshi. Maneno haya nayo yasema ndiyo baraka zinakuja kwako kwa jina la Yesu. I bless you in the name of Jesus Christ. Natangaza baraka kwa jina la Yesu. Utabarikiwa mjini, umebarikiwa vijijini, umebarikiwa shambani. Kapu lako la kukandia unga limebarikiwa.